Unisamehe.
Leo ni moja ya siku ambayo nilikuwa nikiisubiria sana katika maisha yangu, kwamba itokee fursa ili niweze kuonyesha kipaji changu. Sikutaka kudhoofika wala kukata tamaa kulingana na hali yangu, kwa sababu mimi najua ni shujaa na ninaweza kama lilivyo jina langu. Ninaweza kuwa mtu yoyote ninayemhitaji, hata kama naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Nuru haiwezi kupenya sehemu iliyofungwa, hivyo inatakiwa ifunguliwe. Ndivyo hivyo ilivyo, hauwezi kufikia mafanikio yako kama hautataka kuonyesha kilichopo ndani yako. Tazama, kumekucha, mwanga umeshamiri, ni ishara ya siku mpya na tena yenye ushindi ndani yake. Nataka niwe kama hawa watu ninaowaona mbele ya macho yangu, na naamini nitakuwa. Shemeji, tafadhali naomba usinizuie. Isarito, najivunia sana kukuona nyota unaitokea kwenye mkoa wangu wa Mbeya. Uliweza kutimiza ndoto zako ukiwa unatokea kwenye mji mdogo na usiojua chochote kuhusu sanaa. Hasa nataka nifuate nyayo zako, nikiwa ni mwathirika wa virusi vya ukimwi na natokea kwenye mji huu huu mdogo wa Mbeya. Baba, naambiwa tu kwamba ulitoweka nikiwa tumboni kwa mama yangu. Hukutaka hata kunitazama. Mama, na wewe pia ulipoteza maisha yako siku ya kuleta kwangu duniani. Hukutaka hata nipate mapenzi yako. Nimekuwa sasa. Kaka Saidi ananilia kwa mapenzi yote. Naishi na shemeji yangu. Ni mkali, ni mkali sana, lakini nampenda kwa sababu pamoja na ukali wake wote, lakini anahakikisha kwamba anasoma. Sasa leo naenda kufanya usahili. Nataka kuwa msanii. Naweza kucheza filamu kama watu ninaowatazama mbele ya macho yangu. Nataka kuwa msanii. Shikamoo shemeji.
Maandazi 52. Mawili utakula, 50 ukauze. Nataka hela jioni.